Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Mali Ibrahimu Boubacar Keita amejiuzulu na kuvunja baraza la mawaziri muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi la nchi hiyo. Sababu ya maandamano hayo ilikuwa ni nini?
Uchumi kwa kweli ulikuwa umeporomoka sana na hali ya maisha ya watu ilikuwa ni ngumu, ukosefu wa ajira ulikuwa umetamalaki, lakini pia serikali yake ilikuwa imekumbwa na kashfa nyingi za matendo ya ufisadi.
Serikali ya Tanzania yatangaza faida maradufu katika sekta ya madini baada ya ujenzi wa ukuta wa Mererani mkoani Manyara. Wachimbaji wanasemaje?
Na zaidi ya miaka 15 niko kwenye mambo ya uchimbaji. Hii ni mara ya kwanza kupata jiwe kubwa, na pia mawe ina gharama kubwa ya kuchimba, kwa hiyo tunatumia mara nyingine mkopo.
Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za kibinadamu ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa mtu mmoja kati ya watu wanne duniani anahitaji huduma ya kibinadamu. Kabla ya kusonga mbele zaidi, ni mpishe mwenzangu Hamid Abubakari atusomee muktasari wa habari za dunia.
Asante sana David Nkya. Shirika la habari la kitaifa nchini Mali limesema rais wa nchi hiyo Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu baada ya kuzuiliwa na wanajeshi hapo jana Jumanne. Katika hotuba aliyotoa kupitia televisheni ya kitaifa, Rais Keita amesema atavunja serikali na bunge, huku akisema hataki damu imwagike ili abakie madarakani. Umoja wa Mataifa umeikosoa hatua ya jeshi na kusema utaandaa kikao cha baraza la usalama la umoja huo hii leo kuijadili Mali. Akizungumza na BBC, Helen Conway Moret ambaye ni makamu wa rais wa seneti ya Ufaransa na mwanachama wa kamati ya maswala ya kigeni na ulinzi amesema Ufaransa ina wasiwasi kuhusu hali ya sasa ilivyo nchini Mali.
We're extremely concerned about the situation.
Tuna wasiwasi kuhusiana na hali ilivyo.
We feel that the groups that we are actually fighting in North Mali may take advantage of the very chaotic situation.
Tunahisi makundi tunayopigana nayo kaskazini mwa Mali huenda yakachukua fursa ya hali ilivyo mjini Bamako, ambako ndio sehemu pekee serikali bado ipo.
The state is still
Maeneo mengine nchini Mali yameangamia kwa miaka kadhaa sasa.
of Mali has kind of collapsed really over the years.
Na rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameushutumu upinzani kwa kujaribu kuipindua serikali yake kwa kuunda baraza la pamoja kuwezesha kukabidhi madaraka. Ametishia kuwachukulia hatua wanachama 35 walioteuliwa na kiongozi wa upinzani Svetlana Tikhanovskaya. Na kwingine ni kwamba Joe Biden ameteuliwa rasmi kama mgombea wa urais wa chama cha Democrats nchini Marekani katika mkutano wa chama uliofanywa kupitia njia ya video kwenye majimbo yote nchini humo. Miongoni mwa walioshiriki ni marais wa zamani Bill Clinton na Jimmy Carter. Bwana Clinton amemwelezea Joe Biden kama mtu mkarimu na mchapakazi.
Mnajua Trump atafanya nini miaka 4 mingine ijayo? Atalaumu na kukejeli. Na mwajua Joe Biden atakachofanya, atajenga na kufanya mambo kuwa mazuri zaidi. Kwa sasa ni Marekani ya Trump na Marekani ya Joe Biden. Ni jukumu lenu kufanya uamuzi.
Hatimaye ni kwamba polisi nchini Brazil wamefanya operesheni kubwa dhidi ya madawa ya kulevya katika majimbo 12 ya nchi hiyo. Wamezuia ndege, helikopta, malori na mali, huku wakiwakamata takriban watu 30. Makundi manne tofauti ya uhalifu ndiyo yaliyolengwa zaidi katika operesheni hiyo. Vyombo vya habari vinasema polisi walikuwa wanachunguza ubadhirifu wa fedha na usafirishaji wa dawa hizo aina ya cocaine barani Ulaya. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM redio ya shirika na katika mtandao wa bbcswahili.com. Karibu ungana nami, mimi ni David Aminil Nkya. Tuanzie mahali ambapo rais wa nchi hiyo Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi la nchi hiyo. Rais huyo pamoja na waziri mkuu wake walikamatwa na jeshi baada ya maandamano yaliyodumu kwa miezi kadhaa kumtaka bwana Keita kung'atuka madarakani. Keita ambaye alikuwa katika muhula wake wa pili wa uongozi alikuwa akituhumiwa kusababisha mdororo wa kiuchumi nchini humo pamoja na kushindwa kuyazuia makundi ya wapiganaji wa Kiislamu ambayo yameharibu amani ya nchi hiyo. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na televisheni ya taifa ya Mali, Rais Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu nafasi yake ya urais baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi akiwa na waziri wake mkuu.
Katika taarifa hiyo ya televisheni inasema Rais Keita amejiuzulu na amelivunja bunge la serikali na hataki kuona damu ikiendelea kumwagika kwa raia wa Mali ili yeye kuendelea kuwa madarakani. Hatua hiyo ya Ibrahim Keita inakuja saa chache baada ya yeye na waziri mkuu Boubou Cissé kuwekwa kizuizini katika kambi ya jeshi karibu na mji mkuu Bamako. Kumekuwa na ghadhabu kati ya askari juu ya malipo na ukosefu wa amani na kushuhudiwa mapigano baina ya jeshi na vikosi vya wapiganaji wa Kiislamu katika maeneo kadhaa nchini humo. Kukamatwa kwake kumewafurahisha maelfu ya waandamanaji ambao wamekuwa mitaani kila uchao kupinga utawala wake.
Tuna furaha kwa sababu tunaona kwamba IBK anakwenda kuondoka madarakani. Tunafurahi kuona Mali kama taifa letu linaanza kupumua upya. Tumeanza kuiona kesho yetu, na leo hata bomu la atomiki lisingeweza kutuzuia.
Hawezi kuendelea kukaa madarakani hata kama kuna watu wanamkubali. Sisi kama wanawake hatutokubali, na alaniwe na Mungu wetu mwema. Ndio maana wanajeshi wamesimama, sababu aliyoyafanya sio mazuri.
Bwana Keita alishinda muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2018, lakini kumekuwa na hasira juu ya ufisadi, utunzaji mbaya wa uchumi na kuongezeka kwa vurugu za jamii katika maeneo ya nchi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana leo kujadili mustakabali wa taifa hilo, na mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alilaani vikali kushikiliwa kwa rais huyo.
Na ni taarifa ya Peter Mfalila. Kufahamu zaidi basi Keita ni nani na kwa nini kumekuwa na vurugu za miezi kadhaa nchini Mali. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Saidi Msonga, na hapa anaanza kuelezea Keita ni nani haswa.
Rais Ibrahim Boubacar Keita ni mwanasiasa ambaye amekuwepo kwenye siasa za Mali kwa muda mrefu, kwa sababu alianza kuingia akiwa kama waziri mkuu wa Mali mwaka 1994 mpaka mwaka 2000, lakini baadaye akawa spika wa bunge mwaka 2002 mpaka 2007, na kisha akachaguliwa kama rais tangu mwaka 2013, na mwaka 2018 alikuwa amechaguliwa tena kwa awamu ya pili ya uongozi mpaka hivi ambavyo ameondoshwa madarakani. Ni kiongozi ambaye ameiongoza Mali katika hali ambayo taifa hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali hasa za kiuchumi pamoja na ukosefu wa usalama.
Kuna makundi ya kijihadi ambayo yamekuwa yakitumia maandamano na machafuko kama haya kuendelea kushikilia sehemu za kaskazini mwa nchi hiyo. Nafikiri hii itaongeza machafuko zaidi, Msonga?
Bila shaka kama kusipokuwepo na uingiliaji wa kimataifa, kwa maana ya kwamba jumuiya ile ya uchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na pamoja na jumuiya zingine za kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika kuweza kujaribu kutafuta suluhisho la kudumu, pengine Mali itaendelea kuwa katika hali ya mgawanyiko, kwa kuwa haya makundi yamekuwepo kwa muda mrefu yakiendesha harakati zao kaskazini mwa Mali, na hii imekuwa ikipelekea hali ya ukosefu wa usalama, jambo ambalo limepelekea kwamba hata nchi yenyewe kujikuta kwamba badala ya kushughulikia masuala ya kimaendeleo muda mrefu imekuwa ikihangaika kujaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo la ukosefu wa usalama hasa kutoka kwa wapiganaji hao wa kijihadi kaskazini ya Mali.
Sasa miaka 7 madarakani ya Rais Keita imeipeleka nchi ya Mali katika mwelekeo gani kiuchumi na kisiasa?
Uchumi kwa kweli ulikuwa umeporomoka sana na hali ya maisha ya watu ilikuwa ni ngumu, ukosefu wa ajira ulikuwa umetamalaki, lakini pia serikali yake ilikuwa imekumbwa na kashfa nyingi za matendo ya ufisadi. Kwa haya ndio mambo ambayo raia wa Mali watayakumbuka katika utawala wa Bwana Ibrahim Boubacar Keita kwa muda wote ambao amekuwa rais wa taifa hilo.
Tutarajie nini sasa kwa Rais Keita na nchi ya Mali kwa ujumla baada ya kukamatwa kwake?
Kumeshaanza kutoka kauli, kwa mfano kutoka Umoja wa Afrika wamewataka askari waliochukua hatua za kumweka chini ya ulinzi Bwana Boubacar Keita waweze kurejea katika vikosi vyao, na hii inaelekea kwamba lipo hitajio la watu kukaa katika meza ya mazungumzo badala ya matumizi ya nguvu kama ambavyo imefanyika ili kuweza kutafuta mustakabali wa kiuongozi.
Ni Saidi Msonga kama nilivyozungumza naye hapo awali. Tukisonga mbele ni kwamba serikali ya Tanzania imesema mambo kadhaa yamefanyika katika sekta ya madini ikiwemo kuimarishwa kwa mifumo ya kisheria na kitaasisi pamoja na ujenzi wa ukuta wa Mirerani ambao unadaiwa kuleta mapato zaidi kwa serikali yanayofikia wastani wa dola milioni 500. Katika kipindi cha miaka 3 tangu kujengwa kwa ukuta huo kwa mara ya kwanza katika historia ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite, mawe matatu makubwa yamepatikana katika mgodi wa machimbo na mchimbaji mdogo Laizer Saniniu ambao serikali ilinunua kwa thamani ya takriban dola milioni 10 na milioni 15. Mwandishi wetu Abubakar Famau alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni Mirerani iliyopo migodi ya madini ya Tanzanite kaskazini mwa Tanzania. Hili ni kundi la vijana wa Kimasai wakitumbuiza halaiki ya wageni waliokuja katika eneo la Mirerani mwanzoni mwa mwezi huu. Hafla hii ilikuwa ni kusherehekea uuzwaji wa jiwe la tatu kubwa la Tanzanite ambalo linamilikiwa na mchimba madini Laizer Saniniu. Uvumbuzi huu umemfanya kuwa bilionea wa muda mfupi.
Na zaidi ya miaka 15 niko kwenye mambo ya uchimbaji. Hii ni mara ya kwanza kupata jiwe kubwa, na pia mawe ina gharama kubwa ya kuchimba, kwa hiyo tunatumia mara nyingine mkopo.
Serikali pia imesema kwa muda mfupi imeanza kuona ongezeko la ukusanyaji mapato, hivyo kuwatahadharisha wanaotaka kutorosha madini.
Tumetaifisha madini ya milioni 18. Na mimi nilikuwa nawaambia jamani, muone aibu. Yaani mtu anakwepa milioni 1.200,000, madini yote yanachukuliwa, na sheria inasema baada ya kuwa umekuwa convicted kwa utoroshaji wa madini, tunapaswa tukublacklist kabisa usifanye biashara ya madini. Hailipi tena kutorosha madini.
Kabla ya ujenzi wa ukuta huu, wachimba madini wanasema tatizo kubwa lilikuwa ni usalama kutokana na kuvamiwa mara kwa mara. Lakini Mwanaidi Hamisi ambaye ni mkazi wa Mirerani anasema hivi sasa hali imebadilika.
Mafanikio ni makubwa sana. Yaani kabla ya ukuta ukitoa mawe unanyongwa, unapigwa risasi, unanyang'anywa mawe.
Hata hivyo, ukuta huu una gharama yake. Baadhi ya wachimba madini wameanza kulalamika na kusema njia zinazotumiwa kuwakagua zinawadhalilisha.
Sisi wengine wakina mama tukikaguliwa kwa njia hiyo, kwa kweli inatudhalilisha. Kwa hiyo tunaona tunadhalilika. Kwa hiyo rais, pamoja na uchumi kupanda, angalie pia na udhalilishaji wa kukaguliwa.
Hivyo mkuu wa majeshi Venance Mabeyo ameshauri kuwekwe vifaa vitakavyotumiwa kufanya ukaguzi.
Niombe wizara kuliangalia kwa makini swala hilo. Sasa mara nyingine kumvua mtu kiatu ni kama vile unamdhalilisha au kumfedhehesha, lakini ukiweka kifaa kitagundua kwamba kuna madini kwenye kiatu, unamwambia hebu vua, acha madini yetu.
Nam ni taarifa yake Abubakari Famau, na tayari namuona hapa mshambuliaji hatari kabisa Omari Mkambara amefika kwa ajili ya michezo.
Aya, shukrani sana David Nkya, na moja kwa moja nianze na usiku wa Ulaya ambako miamba ya soka kutoka nchini Ufaransa, klabu ya PSG ama unaweza kawaita Parisians imekuwa timu ya kwanza kutinga hatua fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu. PSG walitinga hatua hiyo baada ya ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Ujerumani wa RB Leipzig, na hii inakuwa ni mara yao ya kwanza kutinga kwenye hatua hiyo tangu klabu hiyo ianzishwe miaka 50 iliyopita. Magoli ya PSG yalifungwa na Marcos Correa maarufu kama Marquinhos, Juan Bernat pamoja na Angel Di Maria. Na leo kunapigwa nusu fainali ya pili ya michuano hiyo. The Bavarians Bayern Munich watakushuka dimbani kucheza na Olympique Lyon ama unaweza kawaita The Kids. Mchezo wa Bayern na mshindi wa mchezo kati ya Bayern na Lyon atakwenda kucheza mechi ya fainali ambayo itapigwa Agasti 23 pale Estadio do Sport Lisbon kule Benfica nchini Ureno, ambapo atacheza na klabu ya PSG. Naye rais wa klabu ya Barca Josep Maria amesema kwamba kocha mpya wa timu hiyo Ronald Koeman anatarajiwa kutangazwa muda wote kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, na tayari wameshafikia makubaliano ya kuweza kumtangaza kuwa meneja mpya ya miamba hawa wa soka kutoka pale Catalunya. Lakini pia kwa haraka haraka kwenye tenisi, nyota namba 16 kwa ubora kwa upande wa kina dada Mhispania Garbiñe Muguruza huenda pia naye asishiriki michuano ya wazi ya Marekani ya tenisi ambayo inatarajiwa kuanza kuanzia tarehe 31. Hii ni kutokana na kuumia kifundo cha mguu, na atakuwa ni nyota wa 11 kwa wanawake kushindwa kwenda kushiriki michuano hiyo mikubwa kabisa ya mchezo wa tenisi kwa mwaka huu. Haya, ni hayo tu, najua muda sio rafiki siku ya leo.
Naam, asante sana Omari Mkambara.
Shukrani.
Kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapa, Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza anasema kujiuzulu kwa rais wa Mali Bwana Keita amefanya jambo jema sana ili kupisha wengine wenye nia ya uongozi kuchukua madaraka. Barabara kabisa. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu na kuvunja baraza la mawaziri muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi la nchi hiyo. Serikali ya Tanzania yatangaza faida maradufu katika sekta ya madini baada ya ujenzi wa ukuta wa Mererani mkoani Manyara. Leo ni siku ya kimataifa huduma za binadamu, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa mtu mmoja kati ya watu wanne duniani anahitaji huduma za kibinadamu. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ambapo imetimu saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 Afrika ya Kati. Kwingineko kwenye sehemu yetu ya waridi leo hii tunamulika Baby John Musamba ambaye ni Mtanzania mwenye miaka 26. Sasa yeye amezaliwa na jinsia tata, yaani sio mwanaume wala mwanamke na hana viungo vya uzazi. Baby alijitokeza hadharani mwezi uliopita baada ya kuitunza siri yake kwa miaka mingi. Ameitaka serikali kutambua jinsia ya tatu ya watu kama yeye.
Nilizaliwa nikiwa katika hali ya ujinsia yenye utata ambayo sikuweza kutambulika kama msichana wala mvulana kulingana na mapungufu ambayo nilikuwa nimezaliwa nayo ya kutokuwa na viungo vya uzazi ambavyo vitanisababisha kusimama kwa upande wa mwanamke au viungo vya uzazi ambavyo vitanisababisha kusimama kwa upande wa mwanaume. Lakini kwa sababu ya malezi na kukuzwa, nililelewa na kukuzwa na kutajwa kama msichana. Changamoto ambayo niliipata wakati nakuwa, kubezwa, kutengwa, kunyanyapaliwa. Lakini pamoja na hayo yote niliyakabili na kuweza kuyashinda mpaka leo hii nilipofika hapa. Vile vile ninaomba niiambie serikali kwamba ninaomba itusaidie kutambulika kama watu wengine, kwa sababu watu wa tutambulike kwa kufuatiliwa kimatibabu, kiafya, kielimu na nyanja nyingine zote ambazo zinahusu kama mwanadamu wa kawaida.
Ni simulizi hiyo ya Baby John Musamba. Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za kibinadamu. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, mtu mmoja kati ya watu wanne duniani anahitaji huduma za kibinadamu, ikiwa ni takwimu kubwa zaidi katika miongo ya hivi karibuni. Pamoja na kwamba watu wa misaada na waathirika wa majanga hukumbukwa zaidi katika siku hii, lakini siku hii huwatambua pia hata wanaojitoa kuokoa maisha ya watu wengine. Mmoja wao ni Innocent Simon ambaye ameokoa maisha ya watu karibu 7 huko Morogoro, Tanzania. Kwa namna gani zaidi ni kwenye taarifa ya mwandishi wetu Yusuf Mazimu.
Maarufu kama dokta kwa kujitoa kwake kuokoa maisha ya watu wengine.
Huwezi kuniambia mimi nikakuchoma sindano, siwezi kukuchoma sindano. Au labda nipe kidonge, siwezi.
Innocent Simon hajasoma, kazi yake kubwa ni usafi tu kwenye moja ya mashirika hapa Morogoro.
Labda nifunge kidonda. Yaani moyo tu wa huruma. Kwanza nimuona jinsi alivyoanguka. Kwa sasa mimi roho ikaniingia. Sema yule mtu bwana, ngoja nende nikamwangalie, tuone yukoje. Nimeona tu jinsi alivyoanguka yule pale.
Ananisimulia hapa moja ya matukio yake akiwa kama shabiki tu jukwani, anaangalia mpira akashuhudia ajali mbaya ya mchezaji.
Cha kwanza kabisa nilichofika kabisa nikamwangalia mdomoni. Mdomoni naona ulimi umejikunja. Pale pale nikagundua haraka haraka, nikaingiza kidole nikaurudisha hivi. Alafu ule mdomo nikaushikilia namna hii hivi.
Manake ni hatari hiyo.
Angeweza kupoteza maisha kwa sababu nadhani kwa wataalamu wenyewe ambao zaidi nadhani wanaweza wakasema inaweza ikaziba hewa. Nikashughulika pale, basi ulimi ukarudi kwenye hali yake na mdomo ukarudi kwenye hali yake. Wakatoka hapa kampeleka hospitali.
Kwa sawa, lakini Morogoro.
Tunashukuru Mungu.
Mwendo kidogo hapa nakutana na Ernest Kamwambe, ambaye kama si Innocent pengine hii leo asingekuwa hai.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi pale walikuja walihangaika, nasikia wengine walimbeba, lakini Innocent akasema, ngopo simjui jina lake, lakini walisema tu Innocent, lakini alinisaidia kwa sababu imejenga kwa mtu mwingine pale ningepoteza maisha akeniacha.
Unamtambuaje?
Ni shujaa kaokoa maisha yangu.
Wengi wanamsifu Innocent kwa ushujaa wake.
Innocent anafanya kazi kubwa sana. Yapo matukio ambayo yangeweza kuleta maafa makubwa sana ambayo yeye kama yeye Innocent ameweza kuyasaidia au kuyatatua kwa namna moja ama nyingine.
Yupo anapatikana, yupo hapa hapa. Hata sasa hivi sijui kwa nini leo.
Narejea kwa Innocent na kumuuliza ubinadamu huu wa kujitolea kiasi hiki bila malipo ameutoa wapi?
Hii kazi mimi nilikuwa naipenda. Ningekuwa nimepata elimu zaidi, nadhani ningewasaidia wengi, lakini sasa ndio hivyo.
Lakini mashirika ya misaada yanasemaje kumsaidia mtu wa aina hii ambaye anajitoa kupita kiasi?
Kwa jina naitwa Hashim Ali, ni mratibu wa Red Cross kwa mkoa wa Morogoro. Namtambua Innocent anavyopendelea kupata elimu zaidi, yuko katika grupu la action team ambayo limeundwa kwa ajili ya kupata mafunzo ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo tumependelea na yeye vile vile apate mafunzo ya huduma ya kwanza, ili hata litakapokuja kutokea jambo jingine, basi aweze kutoa huduma kiusahihi zaidi.
Wanasema ubinadamu ni kazi, lakini kwa Innocent hiyo siyo hoja. Anafanya kwa moyo, kutoka mfanya usafi mpaka dokta asiyesoma.
Lakini ukienda pale uwanjani dokta, wewe ukifika tu pale uwanjani bana, muulizia dokta, lazima atakuleta kwangu tu.
Nam ni taarifa yake Yusuf Mazimu ambayo moja kwa moja sasa inatupeleka kwenye sehemu yetu ya gumzo asubuhi ya leo, ambapo kwa miaka mingi tumeshuhudia mataifa mengi Afrika yakiwekewa vikwazo vya kisiasa, kiuchumi ama hata kutokana na uhusiano wao na mataifa ambayo yanalenga vikwazo kwa mataifa ya magharibi. Mfano, nchi ya Zimbabwe kwa miongo kadhaa sasa imekuwa ikikumbwa na vikwazo chungu nzima kutokana na msimamo wake mkali wa kiongozi wa zamani wa nchi hiyo hayati Robert Gabriel Mugabe ambaye alikuwa rais wa nchi hiyo. Kwa mashirika kama Muungano wa Afrika yalibuniwa kuleta ama kutetea na kulinda mipaka, haki na uhuru wa mataifa ya Afrika ambayo ni wanachama. Kwa mfano, katika mkutano wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika uliomalizika hivi karibuni, ambao ulikuwa chini ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake Joseph John Magufuli, rais wa Tanzania, nchi wanachama kwa pamoja zilinuia na kuwepo kwa majadiliano ya kuviondoa vikwazo vya Zimbabwe. Lakini je, jumuiya hizi zimekuwa zikitekeleza wajibu huu? Sasa kulijadili hili moja kwa moja naungana na Profesa Kitojo Wetengere. Huyu ni mchambuzi wa diplomasia ya uchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante, nashukuru.
Naam, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye Martin Andati. Huyu ni mchambuzi wa diplomasia kutoka Nairobi, Kenya. Lakini tuanze kwanza na Profesa Kitojo. Tuambie kwanza ni zipi athari za vikwazo katika sekta ya kiuchumi kwa nchi ambazo zinaendelea, Prof?
Ya, athari ni kwamba ili nchi iweze kuendelea inahitaji kushirikiana na nchi zingine kwa maana ya kufanya biashara, uwekezaji, utalii na shughuli zingine za kiuchumi. Sasa unapowekewa vikwazo vya kiuchumi, maana yake unazuiwa usifanye mashirikiano na nchi zingine. Sasa hii lazima itakuathiri kwa sababu hakuna nchi ambayo inajitegemea yenyewe.
Naam, naambiwa tayari Martin Andati ambaye ni mchambuzi wa diplomasia kutoka Nairobi yupo kwenye line. Andati, kwa nini nchi inafikia hatua ya kuwekewa vikwazo? Na mnaona laini yake sio nzuri sana, lakini turejee tena kwa Prof Wetengere Kitojo. Hebu tuambie, tumeona athari kadhaa za kiuchumi zinazotokana na vikwazo. Ni kusema kwamba nchi haiwezi kuendelea ikiwa na vikwazo, Profesa?
Ya, nchi inaweza kuendelea ikiwa na vikwazo, kwa sababu kwa mara zingine tumeona kuna nchi zingine ambazo kwa kuwekewa vikwazo imejizatiti kujijenga ndani, kujipanga vizuri, kwa hiyo ikaibuka kiuchumi. Lakini pia kumbuka kwamba nchi inapowekewa vikwazo na nchi fulani inaweza ikatumia mbinu kutafuta marafiki wengine. Kwa mfano, unawekewa vikwazo vya uchumi na Marekani, unatafuta rafiki mwingine, kwa mfano kama China ambaye hapatani na Marekani, kwa hiyo anakusaidia pia kuweza kuendelea. Kwa hiyo vikwazo vya uchumi hivi mara zingine vinaweza vikawa kikwazo, mara zingine vinaweza vikawa fursa ya wewe ndani kujipanga. Historia inaonyesha hivyo kwamba nchi zingine zimewekewa vikwazo vya uchumi vikajipanga vizuri ndani na kuendelea kustamili vikwazo na kutafuta marafiki wengine ambao wanaweza kumsaidia.
Naam, twende kwa Martin. Martin, niliuliza kwa nini nchi inafikia hatua ya kuwekewa vikwazo na nchi ambazo zimeendelea.
Unajua kama kuna mambo ambayo hamuelewani na nchi za magharibi, basi watakuwekea vikwazo. Zamani walikuwa wanaweka vikwazo haswa kwa maneno ya demokrasia na maneno ya haki za kibinadamu, lakini siku hizi ni mengi ambayo yanahusiana. Mkikiuka zile haki za kibinadamu na pia hamwangalii, wakiona kwamba ule mfumo ambao mnafuata haswa kiuchumi hauingiani na vile wanavyopendelea haswa nchi za magharibi.
Sasa hii ndio kusema kwamba nchi ambazo zinakiuka sheria na haki za binadamu ni zile ambazo zinaendelea peke yake, Martin?
Sio hivyo, lakini unajua zile zinaendelea ziko na changamoto mingi. Unajua nyingi ya nchi za magharibi zinakuwa na nguvu za kiuchumi. Sasa zinaweza kuna na hata za kijeshi zinatumia hiyo fursa kujaribu kunyanyasa nchi ambazo zinaendelea, lakini ukiukaji wa haki za kibinadamu haifanyiki kwa nchi ambazo zinaendelea peke yake. Umeona hata Marekani juzi, umeona watu wanaenda maandamano kwamba zile haki za watu ambao haswa wale wachache na weusi yanakiuka. So si swala ambalo linafanyika katika nchi zinaendelea peke yake.
Sasa nikibakia kwako, jumuiya mbalimbali za Afrika zina uwezo wote wa kutatua mizozo baina ya nchi wanachama kabla ya nchi hizo kufikia hatua ya kuwekewa vikwazo, Martin?
Hivyo ndio ingetakana ifanyike, lakini haifanyiki hivyo. Unajua kulikuwa na ile tulikuwa naita African Peer Review Mechanism, ambapo wale viongozi wangeweza kukaa na wakosoane wenyewe kwa wenyewe, waseme hapa hatujafanya mzuri hapa. Lakini unajua sasa ile AU ambayo ilikuwa zamani ile Organization of African Unity imekuwa ni kama club ambayo ni wale madikteta wanakutana huko.
Naam.
Sasa hakuna mtu anajaribu kuweza kukosoa mwingine.
Sawa. Profesa Wetengere, nchi wanachama na zile za Jumuiya ya Afrika zinaweza vipi kuisaidia nchi yenye vikwazo ili kutatua migogoro ya kiuchumi?
Jambo la kwanza ni kuwa na sauti moja kuisemea ile nchi katika mataifa ya nje ili ikiwezekana vikwazo vya uchumi viondolewe. Lakini njia ya pili ambayo ni bora zaidi, tunakumbuka kwamba hizi jumuiya zimeanzishwa kwa makusudi maalum, makusudi ya nchi hizi zenyewe kushirikiana zenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano kama sasa jumuiya ya Afrika ya Kusini au Afrika Mashariki zina nchi wanachama ambazo zinashirikiana kibiashara, kiuwekezaji, kiutalii. Sasa unakuta kwamba kwa kufanya hivyo unaweza kuondoa matatizo mengi ya kiuchumi ndani ya nchi hizo ambazo zinaweza zikijitokeza hasa panapokuwa na vikwazo kama hivi. Kwa mfano, nchi imewekewa vikwazo, kwa hiyo inakuwa na tatizo labda la chakula. Nchi jumuiya anaweza akamuuzia mwenzake chakula badala ya kutegemea hii misaada kutoka nje. Nchi jumuiya inaweza kutoa misaada ya kifedha kwa nchi mwanachama. Kwa hiyo ndio lengo hilo, ingawa halifanyiki vizuri, lakini ndio lingekuwa lengo, kujiimarisha sisi wenyewe ndani, kutotegemea mataifa ya nje hasa ya magharibi ambayo yanajifanya yao ni polisi kusimamia nchi za Afrika ili zitekeleze wanavyotaka wao.
Naam. Asante sana Profesa Kitojo Wetengere pamoja na Martin Andati kwa uchambuzi wenu makini kabisa kwenye gumzo asubuhi ya leo. John Michael anasema ni vyema nchi za Afrika zikajitathmini na kuanza kupambana na vikwazo vyake vyenyewe kabla ya kufikia hatua ya kuwekewa vikwazo na jumuiya za kimataifa. Amka na BBC haina la ziada. Kwa niaba ya